Hello, karibu sana katika dondoo za kimichezo zinazokujia moja kwa moja zikitokea katika vyanzo sahihi na kukufikia wewe uko uliko kupitia chaneli yako hii ya Manyuz TV. Klabu ya mpira wa miguu nchini Tanzania, wananchi Young African, kupitia mchezaji wao anayechezea nafasi ya kiungo wa kati Mudathir Yahya amefanya timu hiyo kuingia katika hatua ya robo fainali michuano ya CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa wanaongoza kundi lao D kwa kushika nafasi ya kwanza kwenye kundi hilo kwa kuwa na pointi 13. Goli lililofungwa na Young African kupitia mchezaji wao Mudathir Yahya kwenye mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi dhidi ya timu ya TP Mazembe ya DR Congo limekuwa ni miongoni mwa magoli bora ya hatua ya makundi ambayo yameingia kwenye kinyang'anyiro cha kupigiwa kura ili kupata mshindi wa kwanza. Kura hizo ambazo zitapigwa katika ukurasa wa Twitter wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo goli hilo la Mudathir Yahya limeonekana kuendelea kupigiwa kura nyingi zaidi na huenda likashinda na kushika nafasi ya kwanza dhidi ya magoli mengine matatu yanayoshindanishwa naye yaliyofungwa na wachezaji hawa: Aymen Mahious, mchezaji wa USM Alger, goli aliloshinda dhidi ya timu ya FC Saint Eloi Lupopo mwenye asilimia 17 ya kura. Wa pili ni Aubin Kramo, mchezaji wa ASEC Mimosas, goli aliloshinda dhidi ya timu ya DJ Blaise Knowles mwenye asilimia 6 ya kura. Mudathir Yahya, mchezaji wa Young African, goli aliloshinda dhidi ya TP Mazembe mwenye asilimia 73 ya kura. Na wa mwisho ni Paul Akwa, mchezaji wa Rivers United FC, goli aliloshinda dhidi ya timu ya DC Motema Pembe mwenye asilimia 4 ya kura. Young Africans Sports Club kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook wameweka posti zinazoelekeza mashabiki pamoja na wapenzi wa timu hiyo kupigia kura, na wameshare linki zitakazowapeleka mashabiki moja kwa moja katika uwanja wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ili kuwezesha goli hilo la Mudathir Yahya kushika nafasi ya kwanza katika kinyang'anyiro hicho. Kila laheri kwa Mudathir Yahya na klabu ya Yanga African. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa kupata habari nyingi kem kem za kimichezo, burudani pamoja na kijamii. Usiache tu kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili uendelee kupata habari kama hizi. Endelea kufuatilia, ni kuage tu kwa sasa. See you next time.